Kwa kweli tumejikita hivi kwa sababu wanawake kwa miaka mingi walikuwa wakifanyiwa udhalilishaji na kulikuwa kuripotiwi sehemu yoyote, lakini kukiripotiwa basi inakuwa hatua hazichukuliwi na zikichukuliwa basi zinakuwa si madhubuti. Kwa hiyo ndio maana tunashukuru tumekwenda hatua baada ya hatua. Sasa hivi hatua zinachukuliwa, lakini bado tunaweza kusema sio zile hasa tulizokuwa tunazitaka. Kwa mfano mtu kufungwa miaka 2, 3 bado ni kidogo. Tunataka kukomesha hasa hivi vitendo basi ni kufunga miaka 30, lakini wakati huo huo elimu inatolewa kwa wanajamii pamoja na vijana wetu hawa wa kiume na watu wazima ili waweze kuacha kabisa haya maswala. Lakini pia katika maswala mapana ya kimaendeleo, huwezi ukafikia usawa wa kijinsia kama gurupu kubwa la wanawake wanatishwa kila wakati, wanabakwa, wananyanyasika na hakuna hatua inayotolewa, inayochukuliwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa kweli kukomesha vitendo vya ukatili ili maendeleo endelevu yaweze kupatikana na pia huu mpango wa nchi kupunguza umaskini unaweza kufikiwa vizuri.
Jumla kesi ambazo tulizichukua kama sisi ni kesi nne. Kesi moja ni kesi ya ardhi, nimewasiliana na mtendaji hapa, na kesi tatu ni kesi za GBV. Lakini ukweli kama nilivyosema mwanzo, rushwa muhali ndio inayorejesha nyuma mambo yote. Hufika wakati tayari kesi ishapelekwa kwenye mamlaka husika, lakini mfanyaji ama mfanyiwaji pengine anamuonea muhali mtu fulani aliyefanya ama aliyefanyiwa, kwa hiyo anashindwa kushiriki ipasavyo.
Nikwenda kwa mkuu wa wilaya, ukafika huu mwaka mzima bado haijajibiwa, wala hajaja watu ardhi wala haja mtu yote. Sasa sijui nyinyi labda mtatufahamisha tupite pite wapi hata tupate kufanikiwa kupata karatasi ardhi.
Kesi za udhalilishaji zimekuwa nyingi, lakini wakati mwingine maamuzi yanakutana na changamoto. Kizazi kilichopo kwanza kimekuwa na mmomonyoko wa kutokujitambua, hasa kwenye masuala ya msingi ya maadili. Mmomonyoko mkubwa wa maadili umechukua nafasi yake, na ni kizazi ambacho sasa hivi kimeingia virusi vya kuiga tamaduni za ajabu ajabu, kuwa na matamanio ambayo hayatakiwi. Sasa hayo nayo yamechangia kwa kiasi kikubwa. Waje, changamoto kubwa kuliko zote ni wananchi wenyewe kuwa na utamaduni wa kutaka mambo kuyamaliza nyumbani au kutokupendelea kutoa ushahidi. Kama mwananchi akiitwa mahakamani hataki kutoa ushahidi au haji kutoa ushahidi, jengo letu zuri itakuwa ni bure.